بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal-Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. القسم الثالث عمل اليوم والليلة، فيكيا ما يقال عند الفزع في النوم، ذكر أو دعاء ambayo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, au Muislamu dhikri hii ataileta anapofadhaika katika usingizi wake, imana akagutuka katika usingizi wake, imma jambo aliloliona katika usingizi wake au sababu yoyote ile. Kuna hii dhikr au hii dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tuwe tutaileta. قال إن من الأذكار العظيمة النافعة لمن يروع في منامه أو يجد وحشة وقلقا أو يصيبه الفزع في نومه. Katika adhkar adhimu zenye manufaa kwa yule anayegutuka katika usingizi wake au akapatwa na wasiwasi na dhiki. Wakati mwingine mtu huweza akaamka akiwa na dhiki katika usingizi wake au wasiwasi, basi kuna dhikr ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, an yaqula inda husuli shay'in min dhalika lahu, awe atasema anapopatwa na jambo kama hilo, a'udhu bikalimati llahi tamma min ghadabihi wa 'iqabihi wa sharri 'ibadihi wa min hamazati ash-shayatin wa an yahdhurun. A'udhu bikalimati llahi tamma min ghadabihi wa 'iqabihi wa sharri 'ibadihi wa min hamazati ash-shayatin wa an yahdhurun. فقد روى أبو داود والترمذي وغيرهما من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا فزع أحدكم في النوم فليقل. Mtu anapogutuka katika usingizi wake basi na aseme maneno haya: a'udhu bikalimati llahi tamma min ghadabihi wa 'iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati ash-shayatin wa an yahdhurun fa innaha lan tadhurruhu. Akifanya hivyo kile anachokipata katika usingizi wake hakitamdhuru, ikiwa angutuka, ikiwa labda ameota kitu kikamtia wasiwasi, basi hakitamdhuru biidhnillahi ta'ala akileta hii dhikr. وروى الإمام أحمد في مسنده عن الوليد بن الوليد رضي الله عنه أنه قال: يا رسول الله إني أجد وحشة. Yani wahsha inaweza kutumika kama maana ya upweke au pia kama hofu fulani na wasiwasi fulani wanijia katika usingizi. Qala idha akhadta madja'aka faqul, akamwambia unapokwenda katika tandiko lako kulala sema a'udhu bikalimati llahi tamma min ghadabihi wa 'iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati ash-shayatin wa an yahdhurun.
Fa innahu la yadhurruka wa bilhari alla yaqrabaka, hakudhuru shetani unaposema maneno haya, bali zaidi ni kuwa hata kukukaribia pia hakukaribii, sababu umejilinda na Allah. وروى مالك في الموطأ عن يحيى بن سعيد قال بلغني أن خالد بن الوليد قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم، خالد بن الوليد alimwambia Mtume sallam, inni urawau fi manami, mimi upata kama kugutuka na kutishiwa katika usingizi wangu ninapolala. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamwambia, qul a'udhu bikalimati llahi tamma min ghadabihi wa 'iqabihi wa sharri 'ibadihi wa min hamazati ash-shayatin wa an yahdurun. Na hii dua yatakikana muislamu aihifadhi. A'udhu bikalimati llahi tamma min ghadabihi wa 'iqabihi wa sharri 'ibadihi wa min hamazati ash-shayatin wa an yahdurun. وروى ابن السني في عمل اليوم والليلة عن محمد بن المنكدر قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فشكى إليه أهاويل يراها في المنام. Bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallam akamshtakia mambo ya kutishia anayoyaona usingizini. Kuna watu wakilala waona mambo ya kutishia katika usingizi wake, na haya yatokea sana hasa katika nyakati hizi na haswa katika miji yetu haya tunaoishi. Yani hali zimekuwa mbaya za wengi katika watu, na ukichunguza kwa makini utakuta ni kuwa sababu watu wako mbali na tauhid. Wengi katika watu wako mbali na tauhid, na mtu akipatikana na mambo kama haya hukimbilia kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo yatokea, yani yamekithiri sana, na hakuna dawa ya mambo kama haya isipokuwa ni watu kusomeshwa tauhid na sunna, wakaelewa mfano wa hizi adhkar wakawa waleta. Kwa huyu bwana alikuwa akiona mambo ya kumtishia katika usingizi wake. Faqala, Mtume salama akamwambia, idha awaita ila firashika faqul, unapokwenda katika tandiko lako kulala sema maneno haya: a'udhu bikalimati llahi tamma min ghadabihi wa 'iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati ash-shayatin wa an yahdhurun. Ukisema maneno haya biidhnillahi ta'ala, hakuna kitakachokudhuru katika yale unayoyaona usingizini yenye kugutusha. Na kama tulivyotaja, tukiwa mbali na hizi adhkar alizotufundisha Mtume sallam na hizi adhiya, mara nyingi ndiyo mambo kama haya humpata mtu maradhi ya wasiwasi, au mtu akawa usingizini apata kugutuka ghafla tu amelala mara shtuka, wengine mpaka upige kelele katika usingizi. Waweza kumwona mtu apiga kelele, kuna kitu ameona kimemtia dhiki. Haya mambo yatokea. Wengine mpaka hulia, so aona khalas jambo limemtishia sana katika usingizi wake. Lakini hii dhikri ukishikamana nayo biidhnillahi taala, hayo yote yatakuondokea na utalala usingizi mzuri kabisa. Fahadha du'aun adhimun أرشد النبي صلى الله عليه وسلم من يصاب في نومه بشيء من الفزع والخوف. Hii ni dua adhimu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza tuilete kwa yule anayepatwa katika usingizi wake na fadhaiko au hofu. Wakati mwingine mtu hupatwa na hofu katika usingizi bisababi ma qad yara fi manamihi min al-ashya' al-mukhawifa an yaqulahu liyadhhab anhu faz'uhu ولتطمئن نفسه وليسكن ويهدأ في نومه ولينصرف عنه خوفه وروعه. Sema na haya hutokea kwa sababu ya yale mtu anayoyaona katika usingizi wake. Mtu aweza kulala akaona vitu vya kumtishia, na vitu vingi aweza kuona, labda afukuzwa na mnyama hatari, ama kwa mfano aota aanguka, ama aota apigwa mawe. Kuna jamaa ukwambia da, naota napigwa mawe kweli, Akiamka yuko pale pale. Mambo kama hayo mtu aweza kuota mambo mingi ya kumtia hofu katika nafsi yake. Kwa kile unachokiona uwe utasema hii dua ili Allah akuondolee ile dhiki yako na fadhaiko lako, na ili nafsi yako ipate utulivu, upate kutulia katika usingizi wako, na ili ile hofu uliyokuwa nayo ikuondokee. Wa huwa du'aun adhimun mubarak, ni dua adhimu jiddan na baraka. يعلن فيه العبد التجاءه إلى الله واحتماءه به وفراره إليه من غضبه وعقابه سبحانه، ومن شر عباده، ومن همزات الشياطين، ومن أن يحضر العبد سواء في نومه أو في كل أحواله. Hii ni dua adhim, ndani yake mja atangaza wazi kumtegemea kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na kutaka hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kukimbia kwa Allah kutokamana na ghadhabu za Allah na adhabu ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiyo ukikimbia kwake wajisalimisha na ghadhabu zake. Kiumbe ikiwa ataka kukuadhibu amekasirika, ukikimbia kwake ndio unjileta, atakutandika kama atakutandika, atakufanya vile anavyotaka yeye. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kila ukimuogopa ukikimbilia kwake ndio kuhifadhi na ghadhabu zake na hasira zake na kuhifadhi na adhabu yake, ndio wasalimika. Ndio katika maneno ya Mtume sallam katika dua, la malja wala manja minka illa ilaik, hakuna kitakachokuokoa na adhabu ya Allah na ghadhabu za Allah isipokuwa kukimbilia kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fafirru ila Allah, kimbilia huko huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye atakaye kuhifadhi. Na katika dua Mtume sallam alikuwa a'udhu biridhaka min sakhatik wa bimuafatika min uqubatik wa bika minka la uhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsik. Kwa hivyo wajilinda na radhi za Allah kutokamana na ghadhabu zake, na afya kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabika minka, na najilinda kutokamana na wewe na wewe, sio fahamu hapo. Yani wajilinda kutokamana na adhabu ya Allah kwa kujilinda na nani? Na Allah. Hakuna mtu yoyote anayeweza kukusaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna. Na ndio maana Allah akizungumza kuhusu adhabu atakaoadhibu waliyadhu billah watu motoni, mara nyingi utaja hakuna atakayewanusuru na adhabu kama ile, hakuna atakayewaokoa kutoka na Allah subhanahu wa ta'ala yoyote. Usidanganywe bwana ati kuna walii aweza kumtoa mtu motoni akakutia peponi. Mrongo, hawezi chochote, wala si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala eti aseme kuwa yule asiadhibiwe. Kitu anachoweza kufanya pengine akiwa ni mtu wa tauhid akuombee shafaa, tena baada ya idhni ya nani? Ya Allah. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni. Ndio ujue shani ya Allah si jambo dogo, mpaka akupe idhni. Haya, omba shafaa tena. Wala yashfa'una illa liman irtadha, awe yule anayeombewa shafaa Allah ameridhia aombewe shafaa, lakini hivi hivi la. Kuna zaidi ya mtume wa Allah Nuh alayhi salatu wassalam, amuomba Allah, inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq, huyu mtoto wangu si katika jamaa zangu, umeniahidi Allah hutawaangamiza watu wangu wa nyumbani. Qala innahu ya Nuh innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru salih fala tasalni ma laysa laka bihi ilm inni a'idhuka an takuna min aljahilin. Maneno makali yaambiwa Nuh alayhi salatu wassalam, na ni mtume wa Allah. Kwa hakuna wa kumnusuru yoyote kutokamana na Allah subhanahu wa ta'ala, ni mpaka urudi kwake yeye peke yake subhanahu wa ta'ala. Ukirudi kwa Allah ndiyo himaya yako kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika mja katika hii dua ajilinda na Allah kutokamana na shari ya waja wa Allah Bimaana kila kiumbe ambacho Allah amejalia ndani yake nini? Shari, chochote unachojua, awe ni jini, awe ni mwanadamu, iwe ni mnyama, iwe ni chochote kile, nyoka, nge na wengineo. Wa min hamazat ash-shayatin, na hamazat ash-shayatin yaingia ndani yake uchochezi wa shetani, kila aina ya madhara na udhia inayotokamana na shetani yaingia katika hamazat ash-shayatin, kila udhia unaotokamana na shetani. Kwa wajilinda na Allah kutokamana na kila udhia na uchochezi na wasiwasi unaotokamana nani? Na shetani. Bali wajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala, hao mashetani wenyewe wasikuhudhurie pale ulipo, wasikukaribie wewe, iwe sawa katika usingizi wako au katika hali zako za kawaida. وقد أخبر صلى الله عليه وسلم أن من قاله لا تضره الشياطين. Na Mtume sallam asema anaisoma hii dhikr au hii dua hadhuriwi na mashaitani, bali yakunu fi afiyatin wa salamatin minha, bali atasalimika kutokamana na mashaitani. Haya maneno kiasi si waje wasikia nini wewe napatwa na hivi, wapatwa nini na hivi, basi huyo mkubwa subiana na nini, sijaitwa nani Baruru, alafu jina yani watajiwa hivi la kutisha yani. Kisha ambia sasa mimi wewe kuna mambo nitakupa ufanye, chukua hiki kijiti tie chini ufanye hivi, kisha chukua kisu weke chini ya godoro lako. Hii balaa gani? Nani ankwambia wewe umuona huyo shetani ataubebe kisu? Umuona wapi? Na ingine akapewa na irizi, na hii basi vaa hii, ukisikia sikia sijui nini papasa papasa hapa, utakwangura haswa. Hakuna chochote kitakachokuhifadhi na hiyo, hakikuhifadhi chochote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Msidanganyweni jamaa na hawa waongo suraq aqaid an-nas, wakawatia kwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, hakuna, nimetajia tangu mwanzo tuzungumza, sema hakuna chochote anachokihitajia Muislamu katika kumhifadhi nafsi isipokuwa Mtume salama anatufundisha dua, anatufundisha dhikr katika kila mahali, hakuacha sehemu isipokuwa Mtume salama anatufundisha. Basi mtu kutosoma na kutojua, lakini ukijua hakuna mtu atakuchezea. Alhamdulillah, nikipatwa na hili Mtume salama anifundisha hivi, nikipatwa na hili amenifundisha nifanye hivi, wa hakadha. Qala wa qawluhu hi dhikra a'udhu bikalimati llahi tamma, ay altaji'u, naegemea na kutaka ulinzi. Falisti'adhatu iltija'un ila Allahi wa'tisamun bihi, kushikamana na kukimbilia kutaka hifadhi ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wal'aidhu billahi farun min kulli ma yu'dhihi ila rabbih subhanahu alladhi biyadihi azimmatu al-umuri wa tadbiru al-khalaiqi. Na yule anayetaka ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa amekimbia kila kinachomuudhi, akakimbia kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye katika mikono yake amiliki mambo yote, na yeye ndiye anayewapeleka na kuwapangia waja wake mambo yao subhanahu wa ta'ala. Wa kalimatu Allahi tamma ay allati la yalhaquha naqsun wala aibun kama yalhaqu kalam albashar, maneno ambayo yametimia, maneno ambayo hayaingii upungufu wala aibu ya aina yoyote, kama maneno ya nani? Ya viumbe. Maneno ya viumbe yaweza kuzungumza, hapo ungesema hivi ingekuwa bora, angalia pale umeteleza pale binadamu yakosea. Lakini maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yatihi albatilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, hakuna batili yoyote inayoingia katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mbele yake wala kwa nyuma yake, yatabakia kuwa ni kamilifu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu min ghadabihi wa iqabihi, al-ghadabu sifatun fi'liyatun thabitatun lillahi tabaraka wa ta'ala, wasafa biha nafsahu fi kitabihi ووصفه بها رسوله صلى الله عليه وسلم في سنته.
وهو جل وعلا يغضب ويرضى ويحب ويبغض، وله صفات فعلية كثيرة وردت في الكتاب والسنة. Ghadhabu ni sifa katika sifa za vitendo za Allah subhanahu wa ta'ala zilizothubutu kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amejisifu nafsi yake mwenyewe kuwa yughadhibika. Wa ghadiba Allahu alayhim wa la'anahum, imetaja katika kitabu chake, katika aya kadhaa ametaja sifa ya ghadhab. Kadhalika mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amemsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa hii katika sunna yake, kama hii dua hapa alitufundisha, wa min ghadabihi. Na Allah subhanahu wa ta'ala hughadhibika na huridhia, hupenda na huchukia. Na hizi sifa zote zimekuja katika Qur'an na Sunna, bali na ana sifa nyingine za vitendo nyingi katika Qur'an na Sunna. Kusoma katika vitabu vya aqida utaona. Wa manhaju ahli sunnati wa huwa almanhaju alhaq alladhi yanbaghi an yakuna alayhi kullu muslimin tujah hadhihi as-sifat. Manhaj na mfumo wa ahli sunna ambao ndio manhaji ya haki, yampasa kila muislamu awe katika manhaj hii, katika sifa za Allah, annahum yuthbitunaha lillahi kama athbataha subhanahu li nafsihi wa kama athbataha lahu rasuluhu sallallahu alayhi wasallam duna an yakhudu fi shay'in minha bitahrifin au ta'tilin au takyifin au tamthilin. Hii ni qaida katika kila sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ahli sunna waenda juu yake. Yoyote anayekhalifu si katika ahli sunna. Ahli sunna humthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala kile alichojithibitishia yeye nafsi yake au alichomthibitishia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, bila ya kuingia katika chochote katika hizo sifa mtu akapindisha maana yake. Wajua ghadhabu maana yake ni adhabu. Nani ankwambia katika lugha gani ya Kiarabu? Waarabu hawajui ghadhabu ni adhabu hata siku moja, hawaelewi hivyo, waelewa ghadhabu ni ghadhabu. Taib, lakini tukisema ghadhabu takuwa tumfananisha, wewe ndo wafananisha. Twasema kuwa haiwezekani muumba kuwa sawa na nani? Na kiumbe hata siku moja. Laysa kamithli shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kwa hiyo tuthibitisha hizi sifa ambazo Allah amejithibitishia nafsi yake na Mtume Muhammad sallam amemthibitishia. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala a'lamu bi nafsihi min ghairihi. Allah ndiye anayejijua dhati yake kuliko mtu yoyote mwingine. Hakuna yote anayemfahamu Allah subhanahu wa ta'ala kama yeye mwenyewe, na yeye mwenyewe amejieleza sifa hizi katika kitabu chake. Na Mtume Muhammad sallam hakuna kiumbe anayemtambua Allah kama yeye. Ndio maana tusema na kile alichokithibitisha Mtume sallam, sababu yeye ndiye mjuzi anayemjua Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeyote anayekwenda kinyume na hivi akasema kuwa ghadhabu maana yake ni kama yuwasema tumewekewa mitego kwenye Qur'an. Ukiamini hivyo utakuwa mkufuru wewe. Kama wanavyosema makhurafi wengi, itikadi yao hawa ni Jahmiya. Sisemi Ash'ari, hawa ni Jahmiya. Wakanusha kabisa sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala, hawataki kuzikubali isipokuwa chache hivi. Na ndio maana ukaona kuwa Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, hawataki kukubali kuwa Allah yuko juu ya arshi yake, bali utawasikia wako moja katika mawili, maana wamechanganyikiwa. Na hivi ndivyo ilivyo. Jambo lolote ambalo halitoki kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallam lazima litagongana, tena litagongana sana. Walau kana min 'indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Wengine wakasema kuwa yuko kila mahali. Hawa kuna maswali wataulizwa watashindwa kujibu, sababu hapo hapo akisema kila mahali, ukimwambia chooni atageuka, yuko chooni? Ukisema yuko utakufuru, ukisema hayuko tutakuuliza ehe, unjuaje hapa yuko na hapa hayuko? Na wasema yuko kila mahali. Tukuuliza swali lingine, je, kwenye majaa ya taka? Wajua subhanallah, ni kweli subhanallah, ndio maana tukwambia yuko juu, sababu maneno hayo unayozungumza wewe yaingia ndani yake ilzamat ambazo ni batila, si sawa. Kwa Kwa kilichobakia ni warudi katika aqida ya Jahmiya, hayuko juu wala chini wala kulia wala kushoto wala mbele wala nyuma. Yuko wapi? Maana yake nini? Hayuko. Sasa mwenda kuruka tope mwakanyega kinyesi. Mwaruka tope mwakanyega kinyesi. Na vyote hivi au itikadi zote hizi ni chafu. Itabakia kuwa i'tiqad sahih ni ile ilikuja kwenye Qur'an, Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa thumma istawa 'ala al-'arsh. Mara ngapi imekuja aya katika Qur'an? Imekaririwa mara nyingi sana. Hakuna mahali imesema staula, ametawala. Kama vile tarjama za Kiswahili ukisoma za Qur'an, Ar-Rahman 'arshi istawa, ametawala. Antawala wapi? Antawala arshi peke yake, antawala kila kilichoko mbinguni na ardhini, si arshi peke yake. Allah ndiye mfalme wa kila kitu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo i'tiqadi ya ahli sunna hawaingilii sifa za Allah wakaziharibu maana yake, au ta'til, kukanusha zile sifa za Allah, au takyif, au kuzipa namna, au tamthil, au kuzifananisha. Sema sifa hii imekaa kama ya kiumbe huyu, la. Haya yote ahli sunna hawana. Na ukimsikia mtu asema mujassima, ujue huyo ni jahmi mubtadi' anayewaita ahli sunna kwa jina hilo, kwa sababu si mkweli katika hilo. Hawa wasema kuwa Allah ana viungo. Nani anasema maneno hayo? Wapi wanasema wapi ahli sunna? Si wasema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa hii, ana sifa ile. Sisi tunaosema ni Allah anasema hivyo katika kitabu chake, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza hiyo katika sunna yake. Na hawa watu wa ajabu waweza kuzungumza kuwa sifa hii tawili yake ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, aeleza mara marefu. Fa idha qala laka qailun, sasa fanya radde, mtu akija akikwambia Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, faqul lahu billah alaykum, nani aliyesema Ar-Rahman 'ala al-'arshi istawa? Ni ahli sunna, Allah. Kwa huyo amfanyia raddi nani? Bila ya kujijua zumbukuk, amfanyia raddi Allah kwa ujinga wake hajui. Fa idha qala laka qailun man hadha alqa'il arrahman al'arsh istawa, nani alisema maneno? Ni Allah. Kwa hivyo yeye amrudi Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, sallallahu alayhi wassalam. Fahum yu'minuna bi anna ar-rabb al-'azim yaghdhabu. Ahli sunna waamini kwa Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu hughadhibika, ويتعوذون به سبحانه من غضبه ومن كل شيء يغضبه. Na ahli sunna wajilinda kutokamana na ghadhabu za Allah kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kila kinachomghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wayujahiduna anfusahum ala al-bu'd min kulli ma yughdhibuhu subhanahu wa yujibu 'iqabahu, na wajiepusha na kujiweka mbali na kila ambacho chamghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwajibisha adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa inna mimma yughdhibu ar-rabb ويوجب عقابه أن يلجأ العبد في ملماته وعند خوفه وفزعه إلى غيره سبحانه. Katika mambo yanayomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwajibisha adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mja kukimbilia wakati wa mambo yake mazito na hofu yake na fadhaiko lake, akakimbilia kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. وكيف يليق بالعبد الضعيف أن يلجأ إلى عبد ضعيف مثله؟ Vipi mja dhaifu akimbilia kutaka ulinzi kwa mja dhaifu kama yeye? Yule dhaifu na yule dhaifu, dhaifa at-talibu wal-matlub, wakimbilia kwake. وكيف يلجأ المخلوق إلى مخلوق مثله ويدع رب العالمين وخالق الخلق أجمعين؟ Na vipi mja atakimbilia kwa kiumbe katika viumbe kama yeye akamwacha Mola mlezi wa walimwengu wote aliyeumba viumbe vyote? Innal ladhina tad'una min duni Allahi ibadun amthalukum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Wale mnaowaomba pasi na Allah ni viumbe kama nyinyi, hakuna tofauti yoyote baina ya nyinyi na wao. Bali pengine wewe uko katika hali bado una uhai wa dunia, pengine watembea, wanyosha mikono na miguu, alhamdulillah.
Yule ashakufa, wewe enda kwenye kaburi lake wamuomba, hata kidole hawezi kufanya hivyo, hawezi hata kufanya chochote, yuko ndani ya kaburi, hana chochote anachokiweza kukifanya. Vipi wewe mja utakimbilia katika kiumbe kama mfano wako eti wataka akulinde pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? قال وهنا ندرك ضحالة عقول وتفاهة أفكار من يذهبون في ملماتهم وعند فزعهم إلى الكهنة والعرافين والدجاجلة والمشعوذين والسحرة والمنجمين وغيرهم من إخوان الشياطين يشكون إليهم حالهم وينزلون بأبوابهم حاجتهم ويطلبون منهم تخليصهم من كربتهم وإنجائهم من فزعهم إلى غير ذلك من الأمور التي لا تطلب إلا من الله ولا يلجأ فيها إلا إليه وحده. Na hapa asema twadiriki ufinyo wa akili na fikra zao zilivyoduni sana, wale ambao wanapopatwa na matatizo na mafadhaiko wakimbilia kwa makuhani hawa mnaowaita waganga, dajajila, mijitu miongo kabisa, na mijitu mibabaishaji, wachawi hao, wanajimu na wengineo katika ndugu zake mashaitani. Mpaka imekuwa lugha yetu ni hiyo. Wewe angalia, niwahi kueleza, kuna siku moja napishana na gari hivi, nyuma juu imeandikwa hasbunallahu wa ni'mal wakil, juu imeandikwa hasbunallahu wa ni'mal wakil, kisha chini imeandikwa nyota yangu ya ng'ara. Sio fahamu tauhid shirki, unafahamu tauhid na shirki ziko sawa. Yeye aona nyota yake ya ng'ara ndio mambo yake enda vizuri. Nyota ndugu yangu haikuhusu wewe, haina uhusiano wowote na wewe. Na huku huku wasema hasbunallah wa ni'mal wakil. Sasa hasbunallah na wewe una nyota, kumbe waitakidi kuwa kuna nyota fulani kule juu ya ng'ara ndio yako wewe. Umewekewa wewe. Wewe hukuwekewa tajiwe, wacha nyota. Wewe muabudu Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala ili akukirimu kesho na pepo yake. Mshirikishe uende motoni milele, waliyadhu billah. Kuna watu waitakidi hivyo. Sasa mpaka imefikia wakati mtu aweza kuwa ataka kuoa mpaka aende kwa hawa wajinga hawa. Najua kuna watu wengine nikisema neno wajinga, ona atukana watu hawa washirikina babangu. Allah Subhanahu wa Ta'ala, qul afaghayra Allah ta'muruni a'budu ayyuha aljahilun. Haya jahilun werevu, maana yake jinga tu, wote hawa washirikina wajinga wakubwa, hakuna mwenye akili timamu. Ukimwona mtu amebandika bao la uganga sijui ni, ujue huyo mpumbavu wa mwisho, hakuna kama yeye. Hakuna watu wajinga kama washirikina. Haulai juhala, hawajajua adhamat Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe watembea tu, piga jiwe tu, ngoja nkaangaliliwe. Uangaliliwe na nani? Waj'alukum khulafa al-ard, na kuwafanya nyinyi ni wenye kurithiana katika hii ardhi, jailan ba'da jailin, mmoja hawa waondoka waje wengine. Nani anayewafanyia yote hayo? A ilahum ma'a Allah, kuna Mungu mwingine pasi na Allah? Qalilan ma tadhakkarun. Pamoja na kwa hili jambo liko wazi, ni wachache wanaokumbuka. Sheikh Abdul Razzaq asema fahal yujibu al-muttarra alladhi aqlaqathu al-kurub وتعسر عليه المطلوب واضطر للخلاص مما هو فيه إلا الله وحده. Je, yupo yule anayemjibu maombi ya yule ambaye amepatwa na majanga yakamtia wasiwasi na dhiki, mambo yakawa mazito kwake yeye, ikawa amekimbilia, hana namna isipokuwa ataka kujinasua kutokana na mazito haya? Kuna yeyote mwingine isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake? وهل يكشف السوء الذي يصيب الإنسان ويحل به إلا الله وحده؟ Na je, kuna yule anayeondoa mabaya kwa watu, yale mabaya anayowapata na kuwapa hal kwa matatizo waliokuwa nao isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Walakin tadhakkuru an-nas li hadha al-amr qalil. Na ndio maana Allah akasema qalilan ma tadhakkaru, kukumbuka watu mambo haya ni uchache sana.
Watadabburuhum lahu dha'if, na kuzingatia kwao ili jambo ni dhaifu sana. Wa illa lama aqbalu ala ghairi Allah, lau kama sivyo wasingeelekea kwa asiyekuwa Allah. Wala ma laja'u ila ahadin siwa, na wasingekwenda kwa yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. التوحيد يا إخواني، التوحيد. Tauhid yatakayekumbushwa kila wakati kwa watu. Nyoyo hizi mtu azisafishe kutokana na kila kiumbe, hakuna kumtegemea yoyote. Kaburi, sijui vitu gani, sijui, potelea mbali vyote hivi, elekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hakuna atakayekuokoa na majanga, la malaika wala mtume katika mitume wa Allah wala wali katika mawali wa Allah. Atakayekuokoa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hapa Allah akasema a ilahum ma'a Allah, bimaana ukienda kwa mwingine umemchukulia kuwa yule nani ni Mungu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha kuna watu leo ya akhi misikitini walingania watu katika mambo haya. Mtu msikitini hawalingania watu katika kuomba makaburi na nini, basi mashallah, na wakivaa vile vizibao na nini na kilemba kile kishakieka chaziba paka masikio hapa, yani maana yake summun bukmun umyun fahum la yarji'un, hataki kusikia yeye mpaka masikio anziba na kilemba hivi. Yani hata ukaniambia sisikii, si lazima kufanyia hivi, ankufungia na kilemba haswa, sema utakavyosema, lakini mimi niko hapa nasema kuomba maiti, kulilia maiti si makosa. Kumwomba maiti si makosa, wakati Allah subhanahu wa ta'ala azungumza na kusema man adallu mimman yad'u min duni Allah, huyo maiti si min duni Allah, man la yastajibu lahu ila yawm alqiyama, omba mpaka uchoke, wallahi hakuitiki chochote mpaka kiyama. Wahum an duaihim ghafilun, bali habari nzuri zi Allah kupa, hata hajui kama yeye muomba huyo, hata hajui kama yeye muomba. Wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Angalia Allah amekiita kitendo cha kumuomba si kwa Allah nini, au kitendo cha dua ni ibada. Ukimuomba si kwa Allah umempelekea ibada pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aina dhahabat al-uqul ya ikhwan, wallahi akili hii ina wapi mpaka mtu akamwelekea binadamu kama yakamuomba? Na haya yajengwa jengwa haya mambo, mwanzo lile kaburi likishajengewa pale juu likarembeshwa kabisa, lafunikwa na vitambara, lafanya sijui vituko gani. Haya yote haya yametoka katika dini ya nani kama si dini ya kufar na washirikina? Uislamu hauna jambo hili, hauna jambo hili. Nenda Baqia, wamezikwa masahaba pale, angalia kuna kaburi hata moja limejengewa. Nenda Uhud, wamekufa pale wabora katika masahaba shuhada Uhud, kuna mmoja mmeona limejengewa? Hakuna hata mmoja limejengewa, yako kama kawaida. Najua mtasema si mawahabi, kujengewa tangu wakati huo, na kama ingelikuwa imejengewa tungeambiwa. Kwa Mtume sallam baada ya kuwazika shuhada Uhud aliitisha mabloki yaletwe pale kisha kukajengwa. Bali akamwamrisha Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, usione kaburi limenyanyuliwa isipokuwa fanya nini? Weka chini. Je, hao wafuata wasio wa Mtume sallam hawa kuwa kaburi likinyanyuliwa liangushwe chini, ama wao ndio wafanya kusudi kuyajenga makaburi, bali kuyatia na misikitini mengine? Kisha wakaja kulazimisha nusus za Qur'an na Sunna kuzigeuza shingo, hao huzivunja haswa, si kuzigeuza, huvunja kabisa. Wakiambiwa Mtume sallam asema, lakini nyinyi hamkuelewa lugha. Si kweli, si kweli. Asielewe lugha, wanaovyuoni wote waliotoka huko nyuma wakayazungumza haya, ambao walikuwa Waarabu mpaka waleo, ambao Waarabu hawajui lugha nyingine isipokuwa Kiarabu. Ukizungumza Kichina yeye ona Kiingereza. Kuna hili jambo, ukienda nchi za Kiarabu ukizungumza Kiswahili ambia da, wewe unajua Kiingereza kweli kweli, kumbe ni Kiswahili. Basi na jamaa zetu Ingilizi, kumbe ana lolote, yeye mwenyewe hajui Kiingereza, lakini hawajui maskini isipokuwa lugha ya Kiarabu tu, sio? Kisha aambiwa huyu mfano, yani amekuwa mwana wa chuoni, mtu anaishi katika nchi kama ile, aambiwa hakuelewa, anaelewa mtu wa Lamu na Mambrui na Mombasa. Jamaa taratibuni, msichezee akili za watu, msichezee akili za watu, tosha. Sasa hivi ukianza kudanganya watu, wakikushtukia watakuchukia wewe. Waulizeni waliojulikana wako vipi.
Marafiki zangu wote wanikimbia, sasa sina mtu. Usipokuwa mkweli wewe watu watakukimbia. Na wewe kuwa mkweli, atakayekukimbia ni muongo tu. Watakia nini akhi? Anasema wenyewe fi sitin dahia. Nenda tena huko, hiyo kona kubwa hiyo, kata huko, nenda huko. Lakini wazungumza haki na ukweli. Wazungumza batil, watu wakijua kama ni batil, siku ile watakapojua basi watakuacha. Unaona hizi nafsi hizi pamoja na kuwa ammaratun bisu, lakini Allah amemuumba mwanadamu ufikia wakati akaipenda ile haki, arudi kwenye asili yake. Kwa tuchunge tusiwapelekee watu katika nini? Katika batil. Qala wa qawluhu min ghadabihi wa iqabi fihi jam'un baina sifati wa athariha. Hapa kuna kusanya baina sifa na athari yake. Sifa ya Allah ya ghadhabu, athari yake nini? Ni kuwa Allah akikughadhibikia kuadhibu. Fasifatu hiya alghadab wa atharuha huwa hulul aliqab, na'udhu billahi min dhalika. Kupata adhabu ya Allah ni kitu kizito sana. Nani anayeweza kusubiri adhabu ya Allah? Na ndio maana Allah alivyowazungumza kufar na yale maovu wanaoyafanya na shirki na kufar, akasema fama asbarahum ala an-nar. Wana subra iliyoje hawa na adhabu yangu ya moto. Wana subra, yani nyinyi mwafanya hivyo mwaweza kusubiri adhabu yangu kweli? Subhanallah, wallahi adhabu ya Allah hakuna anayeiweza. Wacha adhabu ya moto wa jahannam hapa duniani, Allah akakutesa na madhambi yako, huwezi subiri. Waweza kupata adhabu mpaka watembea barabarani, waseme wazungumza peke yako. Hueleza ikhwa, angalia wewe wale wanaokula mongoka wale katika iqabu wanaoipata maskini wote watembea barabarani. Angalia, ukitaka kujua mtu akula mongoka usiku ukipeleka gari hivi utamwona hatembei kwenye pavement, atembea barabarani. Wako wengi hao siku hizi. Ukila mongoka utatembea barabarani. Sijui kwa nini watu hivi ya marungi haya. Ye haoni pavement tena, hatembei barabarani upande huu wa left, right. Yani kule ambako kama barabara enda hivi, sio enda hivi moja kwa moja. Si huku utasema labda pengine ameiteleza akaingia kwenye yeye yuenda huku kwenye magari huku, kama ni bridge yuenda kule kwenye lile chuma lile la katikati lile, yuenda huku, atembea barabarani. Hii ni katika zile athari za kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe hujui kama waadhibiwa tu pale pale, mara ushagongwa, mara balaa za nini. Watu wateseka kwa kukhalifu awamiri Allah subhanahu wa ta'ala. Weweza kuona huu ni mzaa, nenda utaona wangapi leo. Mimi nakwambia kuna article mimi nimeisoma yazungumza kuhusu wenda wazimu wa hapa pwani, wasema zaidi 90% ya wenda wazimu sababu yake nini? Mogoka. Sio daktari bwana, imeathiri watu sana. Yani kila siku sasa hivi idadi ya wenda wazimu yazidi kwa sababu ya hili dude. Haya madude wacheni vijana, wacheni, mtachizika. Hamtaki kusikia maneno tunaowaambia, endeleeni, utaona. Mara tu ghafla waanza kutembea barabarani upande huu wa magari. Ukimwona mtu atembea upande wa magari, hiyo chachacha hizo. Usiku mzima halali. Wallahi usiku mzima mtu halali. Alafu mchana yenyewe atakana aende kazini, afanye kazi. Sasa macho yamemtoka hivi mpaka akili yake anza kuchanganyikiwa. Baada ya wiki tu huyo mpe wiki mbili hivi atakuwa zungumza na wewe, wazungumza hajielewi azungumza nini. Waweza kumwona mtu sahibi yako, mbona wewe wazungumza hivi? Muangalie vizuri. Utakuta hivi vitu vimeathiri watu vibaya. Hii ni katika iqabi ya kukhalifu amri ya Allah, kuharamishia kutumia ulevi. Hatuendelea hapa mbele. Kwa mfano kwa ajili ya vijana, lakini mifano iko mingi. Wa qawluhu wa sharri ibadi, ay min kulli sharrin fi ayi 'abdin min ibadika qama bihi sharr. Wajilinda na Allah kutokana na shari ya kila mja katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao ndani yake kuna shari. Walubudiyatu huna almuradu biha alubudiyya al'amma, hapa yakusudiwa kuwa wote hawa ni viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, ubudiyya amma. Sababu ubudiyya iko kwa namna mbili, kuna amma na khas. Amma ni kuwa waingia ndani yake kufar na waumini, na kuna khasa hawa waja wa Allah khasa, hapa yakusudiwa nani? Waumini peke yao. Idhil makhluqatu kulluha mu'abbadatun mudhallalatun lillahi khadi'atun lahu subhanahu.
Viumbe vyote hivi ni wadhalilifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayewapeleka anavyotaka. Kama qala ta'ala, in kullu man fi samawati wal ardi illa ati arrahmani abda. Vilivyomo mbinguni na ardhini vyote ni watumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, slaves. Upende usipende, umwabudu Allah usimwabudu, wewe ni mtumwa wa Allah. Hata ukaleta jeuri zako katika hii ardhi, wewe bado uwe kama Firaun, lakini wewe ni mtumwa wa Allah, hutoki nje ya tadbiri Allah. Allah ndiye anayekupeleka. Na kama kweli, mimi nawaambia siku zote, ikiwa kuna mtu asema kuwa hapa katika hii ardhi si Allah anayepeleka ulimwengu, fanya unavyotaka wewe kuwa iwe. Si mwanaelewa swala hili? Yani kuna watu utaona ye mwenyewe fakiri, hana chochote, kisha akiulizwa kuhusu Allah, mimi naona hakuna Mungu, hajifanye tajiri. Jifanye wewe ugeuke tajiri, manake wapenda dunia hawa. Jifanye ugeuke tajiri, waweza? Huwezi, kwa sababu kuna yule anayefanya huyu awe hivi na yule awe vile katika huu ulimwengu. Mtu aweza kusema kesho nitafanya jambo fulani, asifanye lolote, ameamka mgonjwa kweli kweli, hata kutembea hawezi, kwa sababu anayepeleka huu ulimwengu si mimi wala si wewe, kuna yule anayeupeleka, Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama tuupeleka sisi, basi kila mtu angefanya anavyotaka yeye, kuwe kutakuwa. Lakini la, wewe wataka kufanya mambo mangapi ambayo hayakuwa vile unavyotaka wewe, kisha vipi watuambia hakuna anayepeleka ulimwengu, na wewe huwezi kufanya yako unayoyataka vile unavyotaka wewe. Kwa hivyo wote ni viumbe wa Allah, upende ukatae. Sasa afadhali wewe tawan, kama vile mbingu na ardhi zilimwambia Allah, ataina ta'iin, tumekuja watiifu kwako wewe Allah. Sasa ikiwa mbingu na ardhi zimekuja za mtii Allah, we nini kijidude kidogo hivi waleta jeuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وقوله ومن همزات الشياطين وأن يحضرون، الهمزات جمع همزة، والهمز النخس، والمراد نزغات الشياطين ووساوسهم وجميع إصاباتهم وأذاهم لبني آدم. Kinachokusudiwa hapa hamazatu shayatin ni uchochezi wa shetani, wasiwasi anaomtia mwanadamu katika moyo wake, na yote yanayompata mwanadamu katika udhia ya nani? Ya shetani, yaingia katika hamazat ash-shayatin. Wa qawluhu an yahdhurun ay an yahdhura ash-shayatin 'indi fi jami'i ahwali, wajilinda na Allah mashaitani wasinihudhurie mimi, wasiwe karibu na mimi katika hali zangu zote. Wa ala hadha فالعبد يستعيذ بالله من همزات الشياطين وأن يحضروه أصلا ويحوموا حوله. Kwa hivyo hapa mja ajilinda na Allah kutokamana na kila udhia wa shetani, bali wasimuhudhurie kamwe na kumzunguka. Fatadhammanat alisti'adhatu alla yamassuhu wala yaqrabuhu. Kwa hivyo isti'adha hii hapa yaingia ndani yake ni kuwa shetani asikuguse wala kukukaribia. Fama a'dhamahu min du'ain wama a'dhama atharu وما أجمعه للتعوذ من كل ما قد يكون سببا لفزع الإنسان وقلقه، والله وحده ولي التوفيق. Hii dua ni adhimu iliyoje, tukufu iliyoje, na athari yake ni kubwa iliyoje, na imekusanya iliyoje kujilinda na Allah kutokana na kila sababu inayomletea wasiwasi na fadhaiko mwanadamu. Lau kama mtu atashikamana na hizi adhkar. Na ndio maana tukataja mara nyingi huko nyuma, tumetaja kuwa adhkar alizotufundisha Mtume sallam ndani yake kuna hikma kubwa sana katika zile alfadh zilizotumika pale. Angalia hii dhikr, ukiona ni fupi, lakini ndani yake imekusanya kujilinda na Allah kutokamana na kila shari. Kwa hiyo watu washikamane na hii dhikr, na mtu akikujilia kuwa kuna jambo la muudhi, usingizi labda akilala yuagutuka katikati ya usingizi, basi muelekeze katika hii dua, awe ataiomba kabla ya kulala. Kadhalika akipata fadhaiko wakati amelala, pia amuombe kama ilivyothubutu hapa tulivyoeleza, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, na biidhnillah kama alivyotupa dhamana mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, itaondoka kila dhiki aliyokuwa nayo anayoipata katika nini, katika usingizi wake kama ule. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala almuwaffiq, Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.